Haleluya, mtazamaji wa Maachilio Online TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Safari za Mitume Mikoani 2021 kinachoruka hapa hapa Maachilio TV. Utakuwa nami mtangazaji wako Umi Kasim. Safari hii ya leo tupo mkoani Morogoro kwenye kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga, kwa Morogoro ikisimamiwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Faraja Lameck. Safari hii ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga kwa ajili ya ibada kubwa ya kushiriki meza ya Bwana. Mungu amewapa kibali watumishi wa Morogoro. Karibu jionee ajabu za Mungu alivyojitukuza jijini Morogoro. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, ibada kubwa ya kushiriki meza ya Bwana imekwisha anza jijini Morogoro. Mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga ameshapanda madhabahuni akiwasalimu watumishi wa Morogoro kwa furaha, shangwe na nderemo. Karibu ujumuike naye.
Weka mazingira mazuri, lakini naona mmeoga vizuri, mmevaa vizuri, mmependeza. Na huo ni utukufu kwa Mungu na kwa wanadamu. Lakini nawaona hamtakuwa hivi kwa sababu mmefanya jambo lililo kubwa. Msimu wa mwaka ujao tunauanza kuanzia kesho masaa kama haya. Mtakapoanza kuivuka kuingia 2022, tazamieni mambo makubwa kuwa na mabadiliko. Na si ndani ya kanisa tu, pamoja na mji huu kutakuwa na mambo yatakayoendelea kubadilika. Kwa hiyo mwaka unaokuja hautaongopa. Maneno haya nimeanena juu ya ardhi hii na katika anga hili, na masikioni mwenu na masikioni mwa watu wanaotusikia, na Mungu atajidhihirisha sana. Si mnaona mko wazi hizi nguzo zenu, wengine wanasema wataweza kumaliza. Nawaambia Januari haitapita mtakuwa mmefika mbali tayari. Kwa kuwa Mungu si mdogo, Mungu ni mkuu sana. Na mambo yake anayofanya si madogo, ni makubwa sana. Kwa hiyo mioyo yenu isiwe na shaka. Wekeni moja kwa moja kukubali, na Bwana anafanya hayo yote. Na zaidi ya yote, Mungu awabariki kwa sababu mmeomba kwa ajili yetu tuweze kuja. Ujue kuja kwenye huku ilikuwa ni hatia. Na ndio maana mnaona wengine walikata tamaa wakasema basi hawaji. Lakini wale wanaokesha kwa kuomba, Mungu wasikie. Kwa hiyo mlivyoomba, Mungu alifungua mlango, lazima nije Morogoro. Na nafurahi kwa sababu mlimuomba Mungu naye akaniruhusu nije. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Najisikia furaha isiyoweza kuelezeka ndani ya moyo wangu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya wema wako ulio mkuu. Lihimidiwe jina lako na mibaraka yako kwa ajili yetu. Nakushukuru kwa kuwa upo pamoja nasi kwa ajili ya kila hatua. Amen. Naomba mkae niweze kulihudumu neno la Mungu. Na leo hata kama walikuokota nyayo za miguu kwa ajili ya kukuletea laana za kichawi, zitaondoka na utakuwa huru kabisa. Nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu si nguvu ya kubahatisha. Ni nguvu ambayo ina uwezo wa kuviondoa hata vilivyojificha Kwa siri katika maisha yako yote ambayo ulikuwa unahangaika hujui ufanye nini, lakini nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu ina uwezo wa kuvivunja vitu vyote. Kwa hiyo leo ninaongea kwa ujasiri nikitarajia ni siku ya mtu mmoja hapa leo. Kwenye chochote ambacho kilikuwa kinakufanya uishi katika hali ya ugumu, leo hebu ichukulie ni siku yako ya neema ya pekee. Alafu uone kwamba liko jambo ambalo litafanyika, ambalo Mungu huwa analifanya kwa ajili ya watu ambao wako tayari. Na ikumbuke wazi, sidhani kama umekuja kujichosha. Wakati huu watu wengine wanakuwa wanatafuta muda wa kwenda kulala. Wakati huu umekuja wewe, wengine walikuwa ndio wakati wao wanataka wakaoge, wajiandae na kula vyakula, lakini wewe ukasema hapana, naliona jambo jipya juu ya maisha yangu ambalo nalitazamia litatokea. Basi kama kwa ujio wako umekuja kwa ajili ya jambo hilo, leo halitakupita pembeni. Na ninamhubiri Mungu wa kweli aliyekuumba wewe, na nina uhakika naye anakutambua wewe na anajua kile ambacho leo unakihitaji ukipokea kutoka kwake.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, baada ya salamu nyingi za upendo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga, ndipo alipoanza kuhudumu kile ambacho Mungu amekiandaa kwa watumishi wa Morogoro. Karibu tutazame sote.
Kama vile unavyoona unavyotembea, vile unavyopita humo na humo. Ulimwengu tunaoishi una mambo mazito ambayo wewe huwezi kukabiliana nayo pasipo kuwepo nguvu ya Mungu. Na ndio maana panapotokea mhubiri, Mungu anakuwa na makusudi ya kuvivunja vitu wewe usivyovijua ili uwekwe huru, uweze kutembea kwenye maisha yako halisi. Kwa sababu maisha ya mwanadamu alionayo haya sana, kwa mwanadamu ambaye anaonewa, shetani huwa anamfanya mtu huyo awe mtumwa. Niweke mfano, kupungukiwa kwenye maisha yako si mpango wa Mungu. Mwambie kabisa. Kwa sababu tangu mwanzo kitabu kinaonyesha Mungu akawabariki. Kwa ukisikia Mungu akawabariki, hakumbariki mtu mmoja, alibariki watu wote. Lakini unapotembea duniani kunakuwa na misukosuko ya mambo usiyoyaona ambayo yanakuja kukushambulia wewe ili usisione baraka za Mungu, ili aonekane Mungu ni mwongo aliposema. Sasa Mungu ili aonekane yeye si mwongo, ndipo anatuma mtumishi ili athibitishe kile alichokuwa amekisema Mungu na kumfungua huyo mtu. Naongea na kanisa lililopo mahali hapa. Naongea na mtu ambaye leo naona mkono wa Bwana unaenda kumtoa mahali. Kwa hiyo katika hali isiyokuwa ya kawaida ndipo unaona kuna misukosuko isiyoisha. Mtu analala mara anaona kesho hajisikii kuamka kufanya chochote, kwa sababu anaonekana usiku kucha kama kuna mahali alipelekwa amefanyishwa kazi. Au unaamka unaenda kufanya kazi zako haziendi. Au unaamka unatamani ukutane na mtu fulani, unazuiliwa upate baraka ya kibali ya kuonana na huyo mtu. Ingawa mtu huyo ungeonana naye uliona kama kuna kitu ambacho ungekipata cha kukusaidia kwa ajili ya kuendeleza maisha yako, lakini unazuiliwa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu anaweza kusema yamkini mtu huyo anamchukia. Kumbe mtu yule wala hakuchukii wewe, ila zipo nguvu zilizojikalisha machoni pako zikijionyesha kwa yule mtu ambaye ulikuwa unamwendea, anaona si yule mtu ambaye angekuja kwake. Kwa lazima aseme, mwambie huyo mtu simuhitaji. Lakini kikawaida wewe huna shida, lakini ipo roho ambayo inamfarakanisha kati ya wewe na yeye. Kwa makusudi hayo leo nimeileta damu ya Yesu ili kuondoa uharibifu ambao unakufanya upungukiwe katika unachokihitaji. Naongea na watu wananielewa kweli? Na ndio maana nakwambia kwamba leo haitakuwa kama jana, wala Mwaka jana wala mwaka juzi wala siku ile uliozaliwa ambayo walikutupia uharibifu. Leo kilichokuwa kimetupiwa ndani yako kitaondolewa. Kilichokuwa kimepandwa ndani yako kitatolewa. Kilichokuwa kimefanya uharibifu juu ya maisha yako kitapelekwa mbali na wewe. Nimesema neema ya Mungu ipo kwa ajili yako siku ya leo jioni na usiku wa leo. Maisha kikawaida, kila mmoja anapigania usiku na mchana, si watoto si watu wazima, kila mmoja kuna maisha anatamani awe nayo mazuri, lakini mazuri haya Mungu alishasema tangu mwanzo, lakini hawa wako nayo watu. Na ukiangalia unafikiri kwa nini hawako nayo? Mtu anaweza kusema labda Mungu atanipa kesho. Kumbuka Mungu akisema tu ameshasema siku ile ni hiyo hiyo, haitakaa kwamba itakuja kesho. Ujue ipo, ila sasa kuna mahali wamefunga. Maandiko yanasema mtu wa Mungu anaitwa Daniel. Daniel na uhodari na unabii wake ule, kuna kitu kilizuiliwa. Anasema katika kuomba kwake zile siku 21 hakuona majibu. Ndipo akawa kama ndani ya moyo anawaza kufadhaika, ina maana Mungu hawasikilizi? Pamoja na kwamba ndio alikuwa utumwani, akawa anawaza ndani ya moyo, au Mungu siku hizi hayupo? Mungu akasema mimi nipo. Ndipo akaangalia, mbona nilimtuma mtumwa wangu malaika wa taarifa Gabriel, mbona arudi amechelewa? Ndipo akamwambia, Mikaeli, nenda kaangalie kuna nini huko njiani. Anafika pale anakuta mkuu wa Uajemi amemkamata malaika Gabriel, ametekwa, ambaye alitakiwa aende kwa Daniel amwambie yale Mungu ambayo amemtuma nayo, na kwamba yale aliyoyaomba Mungu ameyasikia, lakini akawa ametekwa. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 9 ndio utakutana na hayo. Wamemteka. Ndipo Gabriel akaachiliwa huru baada ya Mikaeli kuingilia kati, malaika wa vita. Akamwendea Daniel akasema, Danieli, mtu wewe unayependwa sana na Mungu, sikiliza, ulipoomba siku ile ya kwanza maombi yako yalijibiwa, lakini mimi nilikamatwa na mkuu wa Uajemi nisikuletee majibu. Lakini nikwambie kweli, Mungu amesikia. Na ndio maana jioni ya leo nasema Mungu amesikia na wewe. Kama kuna kitu kilikamatwa kisikuletee leo, ndio nimekuja kukuletea ujumbe. Na ikumbuke wazi, tangu mmekuwepo hapa sikuwahi kuja kuhudumu mahali hapa. Kwa hiyo leo ndio siku yenu. Amen. Kwa hiyo ndio siku ya watu kuachiliwa mateka. Ni siku ya watu kufunguliwa vifungo. Ni siku ya watu biashara zao zianze kwenda. Ni siku za watu wachawi wakimbie mbali ya macho yao. Ni siku ya watu kumfurahia Mungu wao juu ya maisha yao. Sema amina kama inakuingia vyema. Kwa leo itakuwa sio siku kama vile ambavyo watu walikuwa wanakuangalia. Leo itakuwa ni siku nyingine ya kwako ya kuandika historia mpya. Kwa haliko jambo la kawaida, naomba mkae. Kwenye kila maisha ukikuta mwanangu kuna mahali unanasa, usiseme nina mikosi. Wewe huna mikosi, ila kuna mikosi imewekwa juu yako. Na hiyo mikosi sio yako, ila yuko aliyefanya iwepo juu yako. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Zaidi amen.
Kwa hiyo nimetumwa kwa ajili yako.
Amen.
Na ikumbuke ni siku hii tu ya leo, sina nyingine. Na Daniel siku ile alimwona malaika Gabriel, ilikuwa ni siku hiyo moja majibu yapatikane ya mambo yote. Na wewe kama umejiandaa leo, ndo siku hii moja itafanya mambo yote.
Amen.
Na leo wachawi wa mtaa huu hawataruka. Watu leo watalala vizuri kwenye nyumba zao.
Yes, Daddy, yes.
Kutoka hapa nilipo, sio hapa hapa tu, mpaka mtaani kwenda maili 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 kuzunguka anga hii. Na ikimpendeza Mungu, Kihonda nzima hii watu watalala salama leo. Na kama hata watu Wa mjini huko na wenyewe wamependa, watalala salama leo. Wachawi leo wote watainamishwa, watakaa chini. Majini yao yote leo hata kama hali yatembee leo. Ninyi leo mtakuwa huru na mtakuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa leo sio kawaida, sio kawaida. Tajiri wa mali ambazo hazitahamishika. Na kama kuna mtu anaamini neno la Mungu aseme amina kwa imani ndani. Aione leo ndio siku yake ya kuinuliwa upya. Kaa kwenye kiti chako. Na leo naongea kama kuna mtu mwenye imani, leo ndo badiliko. Kumbuka tunakwenda kuingia mwaka wa 22, ni mwaka wako wa ushindi. Sio mwaka wa kusema utakuwa ni mwaka mbaya. Ni mwaka ambayo neema inamiminika katika kila mlango ulio wazi, utaanza kuona hizo neema. Nakwambia ukweli. Bwana aliniambia wakati niko madhabahuni na huduma, akasema mwaka huu unaokuja wa 22 ni mwaka wa mmiminiko wa neema. Zitamiminika kuelekea kwenye milango yote iliyo wazi, na itaenda kwa ajili ya watu wangu. Na watu wangu mwaka huu utakuwa mwaka wao wa kuvunja historia ya maisha waliowahi kutembea nao, kuanza kuwa na maisha mengine mapya. Na mimi nimeona dalili zote na nimeona jinsi Mungu anafanya. Sikuhubiri kwa kukufurahisha, ninakuhubiria nikiwa na uhakika. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kuna watu tuko pamoja hapo? Sikia, ulicho nacho hata kama ulikikopa, mimi leo nataka nikifanyie baraka kikawe na nguvu, ili ukalipa kwa kadeni, kaanza kukopesha na wewe. Tuko pamoja? Wakati mwingine mtu anakuwa hana mtaji, akaenda akakopa. Kukopa sio kwamba uwe maskini. Kukopa ni kusudi uinuke. Lakini ukikopa ukiwa mtumwa wa deni, na yenyewe ni shida nyingine. Kawaida ili usiwe mtumwa, nataka ulipe deni, uwe huru na ufaidike sasa katika kile ulichokikopa. Kawaida ardhi inatukopaga sisi tunarudishaga mbegu mle ndani, na lazima irudishe na kulipa zaidi ya kilichoweka, si ndio? Amen. Inatukopa nguvu, sisi tunapiga jembe pale, tunakatua mpaka jasho linatoka, alafu tunaipa na mbegu tulizotoa kwake. Ukipanda si unavuna mengi eh? Wangapi waliwahi kulima wakalima mahindi? Ulivuna kapunje kamoja kale ulikopanda? Unavuna ngapi? Unahesabu wakati mwingine hata unashindwa kuhesabu. Maana katika shina moja la mahindi waweza kuvuna pengine hata kilo 1, kilo 2, si ndivyo? Za mahindi. Maana kuna mahindi mengine inazaa mahindi matatu katika bua moja, nyingine inazaa 2 katika bua moja, nyingine moja. Lakini kuna wengine ni hodari katika shina moja, shimo moja waweza kupanda mbegu tatu zote zikazaa, si ndio? Na zikazaa kabisa mahindi yenye nguvu. Je, ulitupa ngapi? Si ulitupa tatu, lakini katika tatu umevuna. Tujifunze basi kwa ardhi, tunaikopesha yenyewe inalipa zaidi. Ndivyo alivyo Mungu, huwa haina madeni. Kwani katika punje yako ya mpunga ukitupia pale inazaa punje moja, mbona inazaa nani? Masuke mengi. Na unavuna unasikia, oh, nimevuna. Na ikiwezekana ukilima eka moja hivi, mpunga kawa hivi, uwezo kukusudia kama unaweza ukapata magunia 5 ama 10 ama 20. Unaweza ukakadiria ukasema hapa sijui kama nitapata hata gunia kadhaa. Vuna uone. Utakapoanza kupiga piga pale na kujaza mfuko, unakuta unajaza bado zinabaki pale mbegu za mpunga. Unajaza Unakuta bado, unajaza unakuta bado. Mwisho wa saa unajikuta unamaliza magunia 20 yamesimama katika eka moja. Ajabu za Mungu. Ndivyo unavyoangalia katika biashara yako, ni kama mbegu. Kwa sababu unapofanya biashara ni mbegu ambayo unatakiwa izae. Sasa ukikuta izai, nani anayeharibu ama nani anachukua vinavyozaa? Kuna wapita njia wanaangua matunda yakiwa bado mateke, ama kuna wapita njia wanaoangua matunda yakiwa yamekomaa. Inua mkono wako, sema Bwana, leo ni siku
Bwana, leo
ya kila lililofanywa na mikono yangu mimi ni lile,
ya kila lililofanywa na mikono yangu mimi ni lile,
halitaliwa na mtu mwingine, kama alivyosema katika kitabu
halitaliwa na kama alivyosema katika kitabu cha 65, kitabu cha nabii Isaya,
cha 65, kitabu cha nabii Isaya, kuanzia sura ile ile ya 65 na mstari wake wa 18 mpaka wa 24.
sura ile ile ya 65 mstari wake mpaka wa 20.
Bwana amesema watapanda hawatavuna watu wengine, watajenga hawatakaa watu wengine.
Bwana watapanda, watajenga,
Kama zilivyo siku za miti, ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
kama zilivyo siku za watu wangu.
Ni ahadi ya Mungu.
Amen.
Hiyo ni ahadi. Amesema yani hakutakuwa mtu atakayekufa kabla ya wakati wa umri wake. Mtu akifa akiwa na umri wa miaka 100, akiwa mdogo ameuawa. Na kama zilivyo siku za mti, anasema ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu. Na akasema tazama, maskani ya Bwana yako pamoja na wanadamu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunachotakiwa kukijua ni kuhusu mwili wa Kristo, ni kuhusu mkate tunaomega. Una madhumuni gani? Kwa nini tunashiriki? Kwa kumkumbuka tu. Kwa kumkumbuka, si tungekata nyumbani tumkumbuke tu. Lakini liko jambo lililo zaidi ya kukumbuka lililoko ndani. Na kumbukumbu iliyo nzuri ni kuhusu kwa nini aliwacha ufalme mbinguni, alikuja kuleta ufalme hapa duniani. Na kazi ya ufalme maana yake kutawala, kumiliki, kuvilinda, kuviongoza vitu na kuvitunza na kutoa utatuzi. Ndio kazi ya ufalme. Na ndio maana Yesu akamwambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu kutoka sasa, na wenye nguvu watauteka. Kwa hiyo tukiwa tunakumbuka kuhusu Yesu, tunakuwa na mambo mengi ya kukumbuka, lakini ni ya kujivunia sana, yanayotupa sisi nguvu ya badiliko na kutembea na neema. Tukisoma kile kitabu cha Injili ndio kinatuambia mambo mengi kuhusu kuja kwake. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwapo kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa Mungu, na pasipo huyo hamna chochote kilichowahi kingeweza kuwapo kufanyika. Na anasema huyo mwanzo, huyo neno alikuwa nuru, na hiyo nuru ikawa ni nuru ya watu, ikawa inang'aa sana gizani, na giza haikuliweza. Na ndani ya nuru kukawa na utukufu ambao umekuja kwa ajili ya watu. Sasa tunaposhiriki meza ya Bwana, inatutenganisha na vilivyokuwa vinatutesa na kututumikisha. Ndio kazi ya hii nguvu ya msalaba, ilivunja kilichokuwa kinatutenganisha sisi na baraka zetu na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo Inapoletwa inakuwa inatupa sisi kutupa na upatanisho. Kuna upatanisho wa sisi na Mungu ili tukae katika ufalme wa Mungu. Na pia inatuondoa katika hali ya mambo ambayo tunakuwa tunayawaza ambayo hayatupi kuyawaza yaliyo ya Mungu. Lakini yenyewe tunaposhiriki inatupa tuwaze yaliyo ya Mungu. Na tunapoyawaza yaliyo ya Mungu tunakuwa tunawaza ufalme wa Mungu, namna unavyoweza kutenda kazi na kutupa nguvu ambayo haipungui. Na ipo nguvu inayotembea kwa kasi kama umeme ndani ya damu ya Yesu. Na mwimbaji mmoja aliwahi kuimba anasema damu ya Yesu inanena mema. Akawa ameona jinsi alipokuwa anafikiri yenyewe ikawa inanena kwamba katika ndani ya damu ya Yesu tunao ukombozi. Ukombozi maana kuondoa atakayemwangukia adui yako, anasema litamsaga. Tena sio kumsaga tu, kumsaga kabisa. Na likimsaga litamsaga tiki tiki.
Yes. That it is.
Kwa sababu kikawaida mambo ya Mungu huwa hayazaniwi kwa mtazamo ama kwa kusikia, katika kulielewa. Kueleweka ni pale yatakapoanza kuonekana yale ambayo mtu wa Mungu amenena. Lakini katika hali iliyopo kama Isai ni kama maneno yako matupu, kama hayawezi kufanya kitu. Lakini wakati huu tutakapoendea, mimi nimekuambia huu Januari ina majibu. Hii Januari unaiona ina majibu. Mwaka unaoanza huu. Nakwambia hata wale watu wengine pengine walikuwa wanakucheka wewe, watakuja lazima wainame. Na Mungu atafanya mambo mengine ambayo wengine walikuwa waamini, wataanza kukuamini. Na nimesema sijaja kwamba leo ndo nahubiri hapa pengine kwa kujili kuwatia moyo nyinyi. No. Na mimi sinaga mahubiri ya kumtia moyo mtu au kumfariji. Mimi naongea kitu kitakachokuwapo na kitakachotokea kutoka wakati huu. Na ninachokiongea sio kwamba kitakwenda kuchukua muda mrefu eti ndio kitokee. Kitakwenda kuchukua muda huu na kuendelea, kitaendelea kutokea. Na ili Mungu azidi kuwa Mungu juu ya maisha yako, ili na wengine wapate kusadiki yale Mungu ambayo anayatenda kwa kila siku.
Amen.
Mfano tu leo hii nimesema wachawi waruki. Hata kama watu waliokuwepo wapo mboko nyinyi mko hapa na wale ambao hawapo, watashuhudia asubuhi jinsi watakavyolala vizuri usiku wa leo. Vitu vilikuwa vinawatesa katika usiku, leo havitawatesa tena leo. Na kama kuna wachawi wananisikia saa hii, wajue kabisa leo sio siku yao ya kuendelea kutesa watu. Na ndio mwisho wao, hawatafanya hivyo tena katika mji huu. Kwa sababu mimi nawaelekeza kule kwenye lile shimo ambalo nimetuma malaika saa hii wanaenda kulifanyia kazi. Siondoki bila kuwapeleka huko, kusudi watu wa mahali hapo walale vizuri na baraka zao waendelee kuziona. Wewe kila siku unaota ndoto sijui uko hapo unakimbiza. Unakimbizwaje mtu uliyebarikiwa? Unaota ndoto sijui unakutana na mtu aliyekufa. Unakutanaje na mtu aliyekufa wakati wewe bado uko hai? Kama si wao wanakupeleka kwenye mazingira ambayo sio ya kwako. Na leo ndio mwisho. Utakuwa unaota kuna mahali unafanya au unafanya ibada au unafanya biashara yako au unahesabu hela zako.
Mina.
Kama ndoto mengine unaota na asubuhi unaamka umefadhaika. Unatiwa uoga ili usianze na baraka yako ya asubuhi. Leo hii kila atakayeamka baraka yake asubuhi ataiona. Ndio sababu tunakosa kukutana na vitu vyetu kwa sababu usiku unatuanzishia mambo magumu. Unaamka asubuhi unawaza hivi nilichoota hiki kilikuwa kina nini? Lakini ulichokiota unajua kabisa ni kibaya. Hakikupi furaha.
Yusufu alipoota, si aliota mambo mazuri? Alipoamka alikuwa na furaha. Alipokwenda aliyaona. Sasa wewe unaota eti huko sijui wapi, halafu huko na watu waliokufa eti ndio mnafanya sherehe. Sasa aliyekufa anafanya maendeleo, sio wanakufanya wewe uonekane uwe hivyo, usiwe na maendeleo. Lakini leo mindoto mibaya yote leo inarudi kwa wale kwa kuotesha mindoto mibaya. Lazima leo zifunguliwe ndoto njema za kukuonyesha wewe ni nani, za kuonyesha baraka yako inakoelekea utaipataje. Yusufu akaiona baraka yake itakavyokuwa kwa kuona kwa ndoto, akamwambia na nduguze, nimeota hivi na hivi na hivi. Mpaka baba yake akatafsiri, ina maana wewe mwanangu utakwenda kuwa hivi. Akasema mimi mwenyewe sijui, Mungu ndio amenionyesha. Ndugu zake kwa kuwa walikuwa na ubaya, wenyewe walikuwa wanaota mabaya na walikuwa wanatamani na Yusufu aote mabaya. Kumbuka, ukiwa mtu mzuri ndani, Mungu lazima akuletee mazuri. Mtu akiwa mbaya ndani, na mabaya huwa yanamfuata huyo mbaya, na mengine pia shetani ndiye anayaleta kupitia hao wachawi. Na mimi leo nimelidhibiti hili anga lote, halitakwenda kuleta ubaraa kwa watoto wako. Hata kama uko hapa, ndugu zako wengine sijui wako wapi, Gairo wako wapi, wako wapi, wako wapi, wako wapi, katika mji wa Morogoro ama nje ya mji wa Morogoro, amani na neema imewafikia na wao kwa sababu ya kuweko wewe hapa. Na kama ulikuwa na mtu anaumwa yuko huko, hesabu kutoka sasa uponyaji utamfikia. Neema ya Mungu itafika huko waliko, na malaika wako wengi sasa hivi wanafanya kazi kwa wakati huu. Na kama kulikuwa na ndugu yako yamkini yuko huko, amekuwa ni mtu aliyefilisika kwa muda mrefu, 2022 itakuwa ni mwanzo wake na atainuka. Nasema atainuka ndugu yako aliyekuwa amefilisika. Yes. Nisome kitabu alafu nimalize tushiriki meza ya Bwana mkalale ili mkashuhudia niliyosema. Wachawi wanachukia. Sura ya 11. Korinto wa kwanza sura ya 11 23 mstari wake anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitoa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Haleluya. Kwa sasa hii tunakwenda kushiriki ama kula meza ya Bwana na kukinywa kikombe. Ikumbukwe wazi, nguvu yote ya kuhubiri na kutangaza injili hii yatokana na jambo kama hili ambalo Yesu alilifanya siku hiyo, na kaacha kielelezo kwa ajili ya maisha yetu ya wakati huu. Nguvu yote na ujasiri wote tunaotangaza kwa majira kama haya ama siku zote hizi ambazo tuko tunahubiri inatokana na jambo kama hilo. Jambo hili ni kubwa sana juu ya maisha yetu. Kama yote nilivyowatangazieni siwezi kuyarudia, kwa maana nimeyanena ikiwa waziwazi, mmeyasikia na kuyapokea na mmeyaamini. Na kudhihirisha kwamba mmeamini jambo hili, Mmelipokea kwa moyo, mmekuwa na subira kwa saburi nzuri ya kusubiri hata usiku kama huu. Kikawaida mngekuwa mmeshalala, lakini mkasema tutalingoja jambo hili tulione linakuwaje. Na kwa kuwa mnamwamini Mungu na Yesu na Roho Mtakatifu pamoja na watumishi wake. Na mimi sina budi kuwaambia kwamba mambo haya ni kweli, naamini kabisa na hakika. Ingawa kwa wakati huwezi kuona, lakini baada tu ya jambo hili kufanyika, yako mambo utaanza kuyaona.
Amen.
Na wahakikishieni kabisa, Mungu si mwongo na wala si mwanadamu kwamba anaweza kujuta. Mungu anenapo jambo, ahadi zake ni za kweli, na nguvu ya ahadi yake haizuiliki na hakuna awezaye kuzuia. Na siku ya leo ni siku ya ushindi wako.
Amen.
Yale nitakayokuja kuyaona mimi baada ya kuja kuwarudia tena, nafikiri yatakuwa makubwa zaidi na ya kushangaza.
Amen. Amen.
Ninyi mtakuwa mashahidi na mtanishuhudia, maana mimi leo naongea haya, nina uhakika kwa kuyaona kwamba nyinyi bado hamjayaona. Ikumbukwe wazi, Mungu hana makusudio ya mapungufu, ana makusudio ya makamilifu. Naamini wakati sababu ya moyo na roho kuamini na kupokea. Tumaini lililopo katika sisi wakati huu ni kubwa zaidi kuliko kawaida. Niwashukuruni kwa sababu mmesikia, kwa sababu kila sikiaye ndicho hupokea kulingana na alivyosikia. Kwa sababu maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa lile neno la Kristo. Kwa hiyo ninaamini kabisa ndugu zangu, ninyi nyote mmesikia. Sasa hii inataka nichukue nafasi tuweze kwenda kwenye matendo ya imani, maana inaweza kuwa imekufa. Na mimi leo tuko na matendo, tuko na meza ya Bwana tayari imeandaliwa, kuna mkate na divai. Ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa mikono yetu, lakini vinavuviwa ile nguvu ya Roho ya Mungu kuwamo ndani ya vitu hivi. Kama kwa Elisha na Eliya, kumbuka mavazi haya yanashonwa na sisi. Eliya alipokuwa anaondolewa duniani, Elisha alimuomba, maana Eliya alimwambia Elisha, niombe lolote kabla sijatwaliwa mbele yako. Elisha akasema, naiomba roho yako maradufu. Kumbuka yeye aliomba roho, lakini alitupiwa vazi. Je, hicho ndicho alichoomba? Katika hali ya kawaida ilitakiwa Elisha asichukue vazi, kwa sababu ilitakiwa achukue roho ya yule mtu. Lakini wakati ule roho haikuonekana, lakini inaonekana roho ilikuwa ndani ya lile vazi. Kwa Eliya airuhusu roho yake ikakae ndani ya vazi, ili Elisha atakapochukua apokee kile alichokuwa amekiomba kwa kupitia vazi. Kwa tunaona kwamba roho ya Eliya ilipatikana ndani ya vazi la Eliya. Na mimi leo nimewaletea kitu hicho ambacho kina roho ya Mungu.
Amen.
Lakini roho ya Mungu tusingeweza, hatuwezi kuiona, lakini imekaa ndani ya vitu hivi. Tumeelewana? Nimewapa mfano wazi kwamba hata siku zile za zamani wenzetu pia kuna mtu aliomba roho ya mtu mara mbili tena, lakini alichopewa alipewa vazi tena kwa kutupiwa.
Na alipopokea, tunaona kwamba alipokea ile roho ya Elia. Maana alipofika kwenye mto Yordani, maandiko yanasema akachukua lile vazi lile lile, akainua juu, akasema yuko wapi Mungu wa Elia? Akayapiga maji, maji akagawanyika, pakawa njia. Elisha akavuka hapo. Alipovuka tu, wale wana wa manabii walipomwona wakasema roho ya Elia inakaa ndani ya Elisha. Wakatambua. Ndipo wakaanza kumfuata. Na wewe naongea na wewe, kuna watu walikuwa na kudharau. Utakaposhiriki tu meza ya Bwana hii, watu watasema roho ya Mungu inakaa ndani ya huyu mtu. Ngoja tumfuata na majibu yetu. Mmenielewa hapo? Roho ya Mungu iko ndani ya vitu. Kama Yesu alishinda, basi ushindi wa Yesu upo ndani ya hivi vitu. Ni vitu rahisi sana, lakini vina majibu yako. Sikuaminishi tu, nataka upate kutambua, kwa sababu mtu asipotambua anakosa ujasiri. Na akikosa ujasiri, manake kushindwa kwake kuko hapo karibu. Mtu akiwa jasiri, kushinda kwake kupo karibu. Na ndio maana hupaswi kuwa muoga, unatakiwa kuwa jasiri kwenye kila jambo.
Amen.
Hata kama utafika mahali mtu anakuzomea, usiogope zile kelele zake, kuwa jasiri katika kelele zake. Simama, chukua hatua. Baada ya muda ule, yule alikuwa anakuzomea atakaa kimya. Jeshi la Wafilisti lilikuwa linamzomea Daudi na Israeli, tena wakiongea zaidi zaidi. Daudi alijitokeza kujali zile kelele, akasema niliua dubu na simba. Yaani hata kama hukuwahi kuua dubu na simba, sema tuliaminishwa katika ujasiri, kwa tuna ushindi katika ujasiri. Tembea katika huo. Na mimi natarajia nyinyi ni washindi kutoka sasa. Mwenyewe mimi ni jasiri, wala siogopi chochote. Sawa, nina uhakika jambo hili kwako wewe.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, ninakushukuru kila hatua tuko pamoja.
Mungu ndivyo alivyonena sasa kwa ajili ya
Wakati huu ni hatua ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga akiombea na kuweka wakfu meza ya Bwana kwa ajili ya kwenda kushiriki pamoja na watumishi wa Morogoro.
kwa kuwa nguvu zangu naliombea jambo hili likawe heri kwa kila atakayekula na kukinywea kikombe, akapokea nguvu hii ambayo nimeinena leo, akaone dhihirisho. Na kama kuna mtu alikuwa na kifungo kikamtoka, kama alikuwa amewekewa maroho machafu yakamwachia, hata kama walimtupia uchawi kwamba siwe na mafanikio ahangaike, maana kuna wengine wamefungwa wasioe wala wasiolewe, leo ikawe ndio mwisho wa hicho kifungo. Ninatamka wazi, roho za giza zikawatapike na kuwatoa katika vinywa vyao kwa neema hii, kwa damu ya Yesu. Ninaugeuza mwili huu pamoja na hii divai vikawe na uhalisia kama Mungu alivyonena. Nasi tupo hapa kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya jina lako na kwa utukufu wako Mungu. Ninavibariki kwa ajili ya miili ya watu wako, kila mmoja akafunguliwe kutoka sasa. Amen. Maana kila mnywapo, mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila alaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi, dhaifu, wala na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungepambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, Isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojeaneni. Kwa hiyo utakapotoka hapo, tafakari, ukipewa kikombe na mkate, usile kabla ya wakati, mpaka utakaposikia unaweza kula, utakula. Kwa hiyo utapokea, utahifadhi mpaka utakaposikia wakati huu tunaweza kula wote. Amen. Kwa hiyo utapokea mkate na kikombe, watakupitishia watumishi, utavipokea kwa utaratibu. Salia ni japo nitayatengeneza katika mwili, katika nguvu na katika maarifa, kwa uweza na katika ufahamu. Kwa jina lako nipate nguvu ya ushindi na hekima. Nipe neema siku ya leo, kaandike upya historia ya maisha yangu. Ukombozi huu ukawe ni ukombozi wa haki kwa ajili yangu na familia yangu na uzao utakaokuwa nao na uzao wangu, kwa jina la Yesu. Niwezeshe, nisaidie. Amen. Sasa usikilize, ndipo tuende kwenye hatua ya kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega. Hebu chukua mkate wako kwa mkono wako mmoja mmoja, shika kikombe, uinue nipate kushukuru. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mwili uliotolewa kwa ajili yetu, nami ninaomba kwa ajili ya saa hii, nikiugeuza kuwe na uhalisi ndani ya huu mkate, naungamanisha na huo mwili wako, viwe katika hali ya muonekano wa pamoja kwa ajili ya miili yetu. Maana ulisema huu ni mwili uliotolewa kwa ajili yetu. Baba, ninaomba sasa kwa ajili ya watu wako na pamoja nami mtumishi wako, katika jina la Yesu, amen. Anasema vivi hivi, baada ya kushukuru akaumega, umege mkate wako, alafu chukua hatua kula. Anasema na vivi hivi, baada ya kula akatwaa kikombe. Inua kikombe chako. Baba, umesema hii ni damu ya agano jipya iliyotolewa kwa ajili yetu. Umesema tufanye hivi kwa ajili ya ukumbusho. Na kushukuru kwa ajili ya hili, neema yako ikawe ndani yetu. Amen. Kunywa. Kunywa, usiogope. Utakapoanza kusikia kuna vitu vinatembea hapa kwenye mwili.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mara tu baada ya kushiriki mwili wa Bwana Yesu Kristo na damu yake, Mungu alijitukuza kwa watumishi wa Morogoro. Wenye vifungo walifunguliwa, pia walipokea karama na vipawa mbalimbali.
Masikiti labasikati aikiaosayata liwoti naikasi yelivata yeliwosika aikiana yeosira shirati aikasaya rinaikasaipo retiana
Endelea kutembea mpaka chini ya nyayo za miguu yako.
Tire mama masikata. Rima mama masikiti. Rita sika. Ye mama mama sayatira.
Itapenya mpaka juu ya utosi,
Ai kasina. Tira sika ti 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 ti.
itapita kwenye milango yote mpaka ndani ya tumbo.
Ai kasa mama mama tinana. Rete masika. Rihosika.
Kama patakuwa na kifungo, kifungo kitaondoka.
Sharatina yeta. Rematira.
Sehemu zote itakapokuwa inapita, uwezo wa Mungu utakuwa unaondoa uharibifu na ugumu ili kutangaza upya mwaka.
Aikasira mama tina na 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 na. Aikasirosha. Sherevete na ikasa. Nemasi. Aikasiro. Yeosikata. Shirimati na ikasa. Rita kirati na bosi na ika.
Yes.
Sheremata yasa ya. Ne reti na ikasi. Shiriti kana base na ika.
Yes, Lord.
Sheremomati na ikase na. Aika masa ya. Serete ne kesera. Chima mama na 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 na.
Itapenya mpaka chini ya miguu yako.
Aikasa.
Kama palikuwa na kitu kiko chini ya miguu, kinaanza kuondoka.
Sherimotina. Aikasirotina. Ye tiramasha. Aike mama.
Kama ulitupiwa nguvu za giza, zitaanza kuondoka.
Rita na na. Rita na. Teti motira. Shileni na ikasina.
Na Mungu anafanya kazi sahihi kwa ajili yako.
Ne mama Ratina mosikata. Ye masa.
Sababu naona wakati huu Mungu anaendelea kufanya kazi.
Rina na na na. Rima mama masa ya.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekaa chini ya miguu.
Rima mama masika tira. Tira mama masika.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekaa kwenye kifua.
Shera mata ya darabasa. Nerata ya.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekalia kichwa chako.
Ne mata rabasa.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimefunika macho yako.
Sherebete na Aika tira mata ya.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekalia mikono yako.
Aika ya. Shere mama mata ya ndana.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekalia mgongo wako.
Rima mama sika tara baba. Ye terebo.
Kuna roho zinakutoka zilikuwa zimekalia sehemu ya kifua.
Sharita rama. Ye papa masa ya. Reta ta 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 ta.
Yes.
Ye ta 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 ta. Simata ya.
Yes.
Ye kasiro. Ne me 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 me.
Yes. Yes.
Shirati ta na na na. Urima mama se. Na yasika. Niro ti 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 ti.
Yes.
Siramata ya.
Ulikuwa unaugua tumbo, tumbo linaponywa.
Haikasi mama. La mama mata. Aikasi mama.
Ulikuwa na madonda ya tumbo, madonda ya tumbo yanakaushwa.
Yetira. Aikasira. Shiroti na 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 na.
Ulikuwa na shida katika hatua za maisha yako zinabadilishwa.
Haikasi. Tirabasaka. Ye na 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 na.
Ya nguvu ya Mungu inatembea kutoka sasa hivi.
Shema mama.
Kila uharibifu unaondolewa.
Yetira baba. Rima masa.
Kila kitu ambacho kilikuvalisha sura ya uharibifu, hiyo sura ya uharibifu inaondoka.
Yetere mama. Ira mama.
Inaondoka hiyo sura ya uharibifu. Toka na uende. Yes. Ulivalishwa sura ya uharibifu inaondolewa sasa hivi. Hiki ni kikombe cha agano na ni damu ya Yesu inayovunja kila maagano yanayokaa kwenye maisha yako, yalikuwa nazuia usifike kwenye hatua yako. Sasa vinaondolewa hivyo vitu, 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 vinaondolewa hivyo vitu. Toka na uende. Yes. Haya, kwa heri. Kila misingi ya giza sasa ni mwako wa nuru. Uharibifu uliokuwa umekaa, sura uliokuwa umevalishwa, milango uliokuwa umevalishwa ambayo sio ya kwako, sasa inaondolewa kwa jina la Yesu. Come out. Yes. Naiona neema inavyopita humu ndani. Vitu haviwezi kukaa na wewe kamwe, vinaondolewa saa hii. Ni saa ya kuondolewa. Vinapukutika kama mtu anavyopukutisha majani yake, nami navipukutisha kabisa, haviwezi kukaa. Napukutisha kama mtu anavyopukutisha majani. Napukutisha, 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 napukutisha kwa jina la Yesu. Toka na uende, achia watu, achia watu, achia watu, achia watu kwa damu ya Yesu, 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 achia maisha yao, achia kwa jina la Yesu aliye hai, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Naondosha hizo kamba, naondosha hivyo vifungo, naondosha hizo roho zilikuwa zimekalia maisha yako. Toka na uende, toka na uende, toka na uende, toka na uende kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Haya, kwa heri, nenda, nenda, nenda na muachie. Achia kabisa. Leo hakuna ulozi wala uchawi wala majini walikuwa wameyatuma yakae ndani ya miili yenu. Leo na yakomesha. Chomoka na uende.
Chomoka, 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 chomoka. Chomoka leo, siachi kitu. Chomoka, hakuna leo kitakachobaki kuwa alama ya mashetani. Hakuna leo kitakachobaki kuwa alama ya majini. Hakuna kitakachobaki kuwa alama ya kichawi. Leo chomoka na wachie. Chomoka na wachie. Chomoka na wachie. Leo hakuna alama itakayobaki. Hakuna alama itakayobaki. Hakuna alama itakayobaki. Hakuna alama itakayobaki. Kila nguvu ambayo ilikuwa inanyonya maisha yako leo naiondoa. Chomoka na uende kwa jina la Yesu. Achia maisha yao. Leo ndio mwisho. Maana kuna mwingine uliibiwa macho yako, ukionekana upati kibali kwa watu, na hivyo na ving'oa walikuvalisha kope za kukuharibia maisha yako. Leo na ving'oa hivyo vitu, na ving'oa hivyo vitu vile ndani ya makope yako, na ving'oa kwa jina la Yesu, na waachilia moto kukuondosha hapo hapo wamekupandikiza kwa jina la Yesu. Chomoka na uende, chomoka na uende, na ving'oa kuanzia sasa. Huo uchawi walikuwa wameupanda uharibikiwe, leo na utoa ndani ya macho yako kwa jina la Yesu. Chomoka na uende. Haya, chomoka, chomoka, chomoka utoke. Leo ni hatua yake ya kubadilika. Na viondoe vitu walikuwa wameviweka kwenye macho yako, ili usiwe na kibali kwa wanadamu, ili usiwe na kibali kwenye mafanikio yako, ili usiwe na kibali kwenye hatua zako. Leo na ving'oa. Yes, haya takasika, na yatakasa hayo macho, natakasa hayo macho ambayo waliiba siwe na muonekano mzuri. Kuanzia sasa na ving'oa hivyo vitu vimekaa kwenye macho yako, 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 na ving'oa kwa jina la Yesu, na ving'oa. Ukawezi kujificha. Leo ndio siku yake ya kubarikiwa huyu mtu. Ng'oka, uweze kujificha. Ng'oka, ondoka na uende mbali kuanzia sai kwa jina la Yesu. Safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka kwa jina la Yesu. Safishika, safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka, safishika haraka. Nimesema safishika haraka, mimi nakuamuru safishika haraka mara moja kwa jina la Yesu. Safishika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Safishika. Leo hakuna kubaki na vitu bandia, hakuna kubaki na vitu bandia vya giza, hakuna kubaki na vitu bandia vya giza, hakuna kubaki na vitu bandia vya giza. Leo nasafisha kwa damu ya Yesu, nasafisha kwa damu ya Yesu, nasafisha. Leo hutonewa mikosi uliyokuwa umebambikizwa nayo, leo naing'oa kabisa kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Ninaupindua pindua huo shetani na mamlaka yake yote, na ving'oa vina misingi wala nguvu. Leo naivunja hiyo misingi mahali palikuwa pamejificha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Navunja hiyo misingi mahali palikuwa pamejificha kwa damu ya mwana-kondoo. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka. Mimi ninaamuru kutoka leo kila mahangaiko leo nimesema shimo la wachawi ni kule gizani, nalipeleka hilo roho ilikuwa inakusumbua, naipeleka katika milango ya giza mbali kuanzia sai katika jina la Yesu. Ng'oka na uachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, ninafuta kila uharibifu ulikuwa unakufuatilia kuharibu hatua zako, nyota yako ambayo walikuwa naiharibu, usiwe na mtu wa kwenda mbele, wamekufanya ukiwa unarudi nyuma kila siku. Leo naikataa hiyo roho na kuiondoa juu ya maisha yako. Come out. Yes. Takasika, takasika, takasika.
Maana naona kuna mtu roho chafu inakimbilia juu ya utosi wa kichwa. Na saa hii hapo hapo ulipo kwenye utosi, natuma nyundo na gongonda hapo hapo juu ya utosi, na iamuru hiyo roho ambayo imekimbilia juu ya utosi ili kujificha iendelee kuatamia nyota yako. Ninatuma huo moto kuanzia saa hii na kuiangamiza kabisa katika jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Teketea wewe roho chafu, teketea wewe roho ya uharibifu kwa jina la Yesu. Takasika, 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 takasika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Natamka mpaka kwenye tumbo lako la uzazi. Wewe unasikia tumbo la uzazi linauma kwa kitovu, nasafisha tumbo hilo. Mapepo mlikuwa mmekaa kwenye ile tumbo, haya achia, achia kuanzia sasa, achia kwa jina la Yesu, achia, takasika kwa jina la Yesu, takasika. Leo natamka baraka kwa ajili ya maisha yao. Natamka baraka mpya kwa ajili ya maisha yao kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Kila mmoja sogea hapa, pite mbele hapa, nimwekee mkono. Leo ni siku yako, sogezeni watu hapa, panga mstari mzuri. Leo hamna kitakachobaki, leo ni siku yako njema. Jesus. Yes. Tokana na mahali alikuwa anakusumbua.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga akapata kibali kwa Mungu kumgusa mmoja mmoja na kutamka baraka juu yao.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ulimwengu wa giza ulikuwa unakufuatilia katika maisha yako, kuharibu maisha yako, leo hayatabaki. Jesus. Jesus. Natangaza na kutakasa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. In Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza upya baraka ianze kutembea na wewe. Natangaza upya baraka itembee na wewe kwa jina la Yesu. Itembee na wewe baraka mpya. Tembee na wewe baraka mpya. Tembee na wewe baraka mpya. Tembee na wewe baraka mpya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baraka yako itembee na wewe upya. Kijana, wazazi wako wako wapi? Wazazi wako.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hakika Mungu hana upendeleo. Huyo unayemuona mtumishi wa Mungu akapata kibali cha kuzungumza naye juu ya maisha yake. Kweli Mungu ana upendo sana, hawezi kukuacha uangamie.
Huyu ni mdogo wako kabisa? Mtoto wa mama yako mdogo. Wazazi wake wote wawili wapo? Wanaishi pamoja? Wanaishi pamoja. Mjua maisha ya huyu yamevurugika kabisa katika mwili na roho. Hamna jambo ambalo huyu lingeweza kushikika, angeweza kushika maisha yake yote. Sababu hapo alipo hakuna kinachokuwapo kama cha kuendelea. Yaani hapo alipo ameishia hapo. Anasoma wapi? Mwanza. Mara Musoma. Kidato cha ngapi? Utendaji wake darasani ukoje? Yeye mwenyewe muulize.
Uko vizuri.
Eh?
Vizuri tu.
Uko vizuri? Alikuwa vizuri. Lakini sasa hivi ameshuka. Yeye anajua mbona anasema mimi niko vizuri. Uko kawaida. Anajaribu kuficha. Kwa jina la Yesu ninatangaza upya maisha yako. Kwa sababu ya neema ambayo Mungu mwaka huu anakwenda kubadili. Natamka upya maisha yako na neema mpya kwa ajili ya Mungu kubadili maisha yako mapya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Sogea, sogea. Huyu kijana maisha yake huyu kama hataweza yatamsumbua sana.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natamka upya na uzima uwe ndani yako na uponyaji katika mwili na katika damu na katika ulimwengu wa roho. Naondoa ufuatiliaji wa aina yoyote juu ya mwili wako kwa jina la Yesu. Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Huyu anajaribu kuficha, lakini kuna mambo kwenye maisha yake kuwa kwanza mtaanza kusikia habari mbaya. Tungemwacha asingekuwepo huyu. Zingeanza kusikika habari mbaya za huyo mtu. Kwa hiyo angeanza kuwa na maisha fulani ambayo nyinyi mngeanza kujiuliza imekuwaje huyu? Lakini kipo chanzo ambacho kipo katikati yake. Lakini kwa kuwa bado hajakifikia, ila tayari kimeshaanza kuchukua nafasi, kwa sababu sasa ameanza kukua, ndio kingeanza kupeleka sasa maisha ya huyu kuwa tofauti na vile mlivyozania. Mngejaribu kumsaidia msingeweza. Unanielewa hapo? Kwa sababu tayari kuna vitu vishaharibika. Unaitwa nani? Simameni. Jina lako nani? Melkizedeki. Simama. Una mawasiliano na baba yako? Huwa anakuambia nini? Kawaida. Kwambie chochote kitakachokuwa hapo baadaye. Mbona mimi naona kama yeye hafikiri chochote kuhusu wewe baadaye? Kuna jambo lolote amekuonyesha la baadaye wewe kwamba ukitoka hapo kimaliza mwanangu utakuwa unafanya hivi? Nani atafuta hela wewe yeye? Ingekuwa sio dhambi ningekuacha wewe alafu uone kitakachotokea. Yale ambayo yamesema singetekeleza. Mimi nakwambia ukweli. Na kama tukitaka tutafute ushahidi tuyaache leo nisiyaombee, alafu tuone kitakachokuwa ambacho leo inakiona huyu. Kwanza kuna mzigo mkubwa sana kutoka kwa huyo. Kuna jambo liko nyuma linalobeba kutaka kukuchukua ubaki kwenye mazingira fulani ambayo hutayafurahia wewe. Mwisho utaingia kwenye makundi mabaya, na ndio ninachokiona. Alafu wangetamani au kukusaidia, pengine wangeanza kuhangaika kukuombea, lakini wanakuwa wamechelewa. Mwisho wa siku uhai wako ungekatisha ukiwa bado hujafika kuwa na ndoto za maisha yako, yale ambayo wangetamani kukuona ndugu zako. Ungedhurika na wanadamu. Tena ukiwa na umri ambao hujafika mbali, hujaoa wala hujawa na mtoto, yaani kwenye maisha yako unamaliza tu shule yako ya form 4, kile kitu kingekuita, ungeingia huko bila wewe kujijua, na ungeanza kutumika pasipo kwamba uliwahi kutumika au kuwahi, lakini ungeanza. Alafu wangeanza kutafuta kukujaribu kukuonya, isingewezekana kwa sababu unakuwa umevaliwa na hiyo. Wanasema jamani, ameharibikiwa ukubwani, lakini kumbe wewe hujui na ukupanga hivyo. Wakati huo sasa uliyekuwa unamtegemea kusaidia anakutelekeza, anakuacha pale. Wanasema baba yake amsaidii, ina maana amsaidii, naye anazuiliwa asikusaidie, sababu naye nyuma yake kuna nguvu ambayo inamuendesha. Unanielewa?
Kwa hiyo leo nikisema nikuache, haya yote lazima yakupate kabisa. Sasa ni dhambi kusema tutengeneze ushahidi ili tuyaone, wakati haya nimeshayasema. Ila tukitaka tuyaone tunaweza kuyaacha machache ili iwe ushahidi kwamba haya mambo yalikuwepo. Yaani tunaweza kuyaacha yale, ifike form 4 tumwache babako tuone anakusaidiaje. Maana form 4 yenyewe hutafaulu, utakuwa wa nyumbani kwa sababu ya mpango ambao nimeuona kwamba lazima huyu aende kwenye hicho ambacho tayari kilikuwa kimeandaliwa kibaya kwa ajili yako wewe. Umenielewa? Kwa hiyo leo hii si unajua unatembea ujui. Sasa yangetokea ndo naanza kwanza usingejioji, ile ungekuwa unatamani kutoka uwezi kutoka. Ndo saa inafika wanakuua. Watu wanasema jamani alikuwa kijana mtaratibu sijui, lakini tayari umeshaondoka duniani. Unanielewa vizuri? Sasa ni jambo baya, bahati mbaya sijaona nimekuja nayo iko kwenye gari, kwenye kibegi changu kile utakuta kuna spray, ivunja inira kwa ajili yako. Nitakapokuombea kutoka sasa, hakutakuwa na baya litakalokupata. Masomo yako utafaulu pasipo kusema utegemee msaada. Yatakupeleka yenyewe, utafanikiwa vizuri. Hata kama babako hatakusomesha, Mungu atakuinulia mtu atakusomesha, utafika mpaka vyuo.
Amen.
Kutoka hapo utapata kazi, utawasaidia na wengine na wewe.
Yes, Lord. Yes, Lord. Lord Jesus. Jesus. Yes, Lord. Lord.
Kuna mabaya yalikuwa tayari, kwa sababu miguu ishafungwa siku nyingi, na alikuwa tayari wameshakubakizia tu muda mchache uwe tayari lock up, kwa sababu miguu alishafungwa, ulibaki tuna sehemu ndogo tu ambayo kwa nasubiri kukamilisha hili jambo.
Yes.
Lakini Mungu amekuona usiku wa leo.
Amen.
Hutabahatisha, kila jambo litakwenda sawa, hamna atakaye kuzuia kutoka sasa. Masomo uliokuwa umeshuka hayatashuka tena, utapanda na utachukua nafasi ya juu, utafaulu kwa ufaulu ambao hawatategemea.
Asante.
Na huu ndio ushahidi, hao wote wamesikia, watapata matokeo yako kukuona. Kuondoa shaka kutoka leo, na hutakufa, utakwenda kutaishi, utaishi miaka yako yote, na ya nyongeza Mungu akipenda atakuongeza.
Amen.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa Mungu amekukumbuka, kwa sababu mimi sikujui, wewe unijui. Au unanijua? Mungu aliyekuona hapo katikati ya watu wengi waliopita, umeonekana wewe, usaidiwe zaidi.
Yes. Yes.
Fungua nimiminie hapo. Fungua chupa yote. Mimina kidogo tu. Leo nafuta hiyo historia walikuandikia, haitakaa juu yako.
Yes. Oh, thank you, Lord.
Bwana Yesu, naandika leo historia mpya, nafuta ambacho walikuwa wamekiweka juu ya huyu kijana, namfungulia mlango mpya. Hakuna atakayezuia masomo ya kuanzia sasa ya sekondari na ya chuo na ya kupata kazi kwake, hakutakuweko kufa tena. Nimefuta hiyo na kuivunja hiyo nira kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namtangazia akawe baraka tangu sasa. Amen.
Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Safari ya Kitume Morogoro. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Umi Kasim. Thanks for watching this video.